Kama nilivyosema toka awali kwamba tulikuwepo maeneo ya Zavala, tulienda kumfuata mke wetu Bi Jasmine, na saizi tuko maeneo ya Viwege. Hapa ni mkabala kabisa na msikitini, lakini hawa kushoto kwangu ni wazazi wetu hawa. Hawa ni wazazi wake na ndugu yetu Yusufu Imamu. Yusufu Imamu kama nilivyosema toka awali kwamba ni miongoni mwa vijana ambao washawahi kupita kwenye taasisi yangu, nilikuwa na maana kwamba alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao ni mwongozaji wa vipindi vyetu kadha wa kadha ambavyo vikiruka kwenye chaneli yetu hii ya Sanga Media Tanzania. Na sisi kama kaka zake au kama familia yake wa namna moja au nyingine, tukasema hatuwezi kumwacha peke yake katika jambo hili adhimu, ngoja na sisi tuweze kushiriki kama chombo cha habari, tushiriki kwa ajili ya kwenda kusapoti, kuhakikisha tu ni namna gani jambo la ndugu yetu linaenda kufana. Pembeni yangu nipo na wazee hapa, nataka tuweze kuzungumza nao, watuambie tathmini yao kwa ujumla, hususan katika tukio zima hili la kijana wao Yusuf Imam. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Naam, naam. Wa alaikum salaam, habari?
Salama salama.
Ndio, ndio.
Labda kwa faida ya watazamaji wetu unaweza kutuambia jina lako?
Mimi ni kwa majina ni Imamu Ramadhani Kibindo.
Okay.
Naam.
Mzee Kibindo. Na kijana wako ni aruatani sana kwa hilo jina.
Mhm. Sahihi kabisa.
Kumbe wewe ndo mwenye jina hilo.
Eh, ni hili jina la ukoo.
Yeye kaliasili. Yeye kaliasili kutoka kwenu.
Kaliasili kutoka kwetu. Naam, naam, naam.
Sawa sawa. Lakini pia binafsi nataka uweze kutuambia, tumeona leo kijana wako ameweza kupata mwenza. Kwako kama mzazi, una kipi cha kwenda kumshauri kijana wako?
Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu abariki hii ndoa yake. La kwanza kabisa lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Okay.
Pili ni sisi wazazi wake tunamtakia maisha mema.
Okay.
Aishi vizuri na mwenzake kwa maadili ya kutoka Tanga Wasambaa tuliomfundisha sisi.
Okay.
Basi mimi sina mengi, naamini nimemlea, ameleleka vizuri. Basi Mungu amjalie katika hili ambalo limetendeka leo. Mwenyezi Mungu akilisimamia pamoja na nyie mmeshiriki. Ni washukuru wote wameshiriki katika jambo hili.
Jambo la heri kama hili linakuwa lina misukosuko ya hapa na pale. Kwenu kama wazazi ni namna gani jambo lilivyokuwa, jinsi ya kwenda kuidrive kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kukaa sawa?
Ni mipango tu ya sisi wazazi wake tulivyosimama kidete juu yake na yeye mwenyewe tukisaidiana naye mawazo yake. Basi jambo hili limekwenda kuhitimika leo. Sisi tumuombe tu Mwenyezi Mungu awabariki katika ndoa yao, waishi vizuri, awaheshimu wazazi wa pande zote mbili, na mkwe wetu huyu basi na sisi aone kama yuko nyumbani, amefika nyumbani kwa wazazi wake kama kule alikotoka.
Okay. Okay.
Ehe,
Basi binafsi Mzee Kibindo, kwanza mimi nikushukuru sana kwa wasaa wako.
Naam.
Ngoja nikuache uendelee na ratiba zako zingine. Tumefurahi sana kuzungumza na wewe. Shukrani sana kwa wasaa. Lakini usiondoke, ngoja tuzungumze naye pia na mama. Yetu kubwa kuja kushiriki kwenye tukio hili ni kwa sababu ya kijana wako Yusuf Imam. Kwako kama mzazi unajisikiaje kuona kwamba jambo hili la baraka na amani ndani yake limeweza kufanyika kwa ukubwa zaidi?
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwanza kwa jinsi mlivyolifanyia hivyo. Mmeenda salama, mmerudi salama, mmejua kumuitikia mwenzenu. Kwa mimi kama mzazi nasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie ndoa yake iwe yenye kheri na baraka. Kwa kusema sio msemaji kwa sababu baba yake ashamaliza. Mimi kikubwa nashukuru alhamdulillah. Na nyie Mwenyezi Mungu awatakie safari njema ya maisha yenu.
Sawa, sisi tunasema amina, lakini kabla hujamaliza hapa nataka tuzungumze kitu mamangu. Kwanza una kipi cha kwenda kuwashauri vijana hawa? Tunaamini ndoa licha kwamba ni baraka, lakini huwa zina changamoto za hapa na pale. Kwako kama mzazi ambao umewatangulia vijana hawa, una kipi cha kwenda kuwasii vijana wetu?
Kikubwa ni uvumilivu.
Okay.
Ndoa ina changamoto. Kuna raha, kuna shida. Inatakiwa uwe mvumilivu, yakubali yote. Ehe, kukiwa kuna raha utumie, kukiwa kuna shida pia uvumilie.
Okay.
Na usiwe mtu mwenye tamaa.
Tulikuwepo maeneo ya Viwege na hapa ni mkabala kabisa na msikitini. Tulikuja kuzungumza na wazazi wake na ndugu yetu Yusuf Imam. Kama nilivyosema toka awali kwamba Yusuf Imam ni kijana ambaye tushakuwa naye kwa nyanja tofauti katika chaneli hii au katika media hii, akihusika kwenye uandaaji wa vipindi kadha wa kadha, lakini pia akiwa ni msimamizi mkuu wa masuala ya maopereta. Na sisi kama ndugu zake tukasema lazima tufike hapa kuhakikisha tu kwamba jambo la ndugu yetu linaweza kufana. Lakini nikukumbushe kwamba Kipindi hiki mpaka tunafika kwa Yusufu Imamu, tumeenda Zavala mpaka tunafika hapa Viwege, tumeweza kuwezeshwa na ndugu zetu wanakwenda kwa jina la DML. DML ni akina nani? Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vyote vya ujenzi. Wao wanapatikana mtaa wa Zogoali, lakini ndani ya kata Zingiziwa. Wanahusika na shughuli za uuzaji wa vifaa, lakini pia wana uwezo wa kujengea nyumba ya kisasa. Baada ya hapo ukakabidhiwa nyumba yako na ukawa unalipa kidogo kidogo. Hizo ni miongoni mwa programu ambazo zinafanyika katika taasisi hiyo ya DML. Wacheki DML, namba zao za simu zinapita hapo chini. Wao wanaweza kutupa nguvu kuja kumtembelea ndugu yetu Yusufu Imamu kuhakikisha kwamba jambo lake linaenda kufanyika kwa usawa kabisa. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kuungana na sisi kuanzia muda ule tupo Zavala mpaka sisi tupo maeneo ya Viwege mkabala kabisa na msikitini kuhakikisha tu kwamba jambo la ndugu yetu Yusufu Imamu linaenda kufana. Shukrani sana kwa wasaa wako, kwa kila mmoja aliyeshiriki katika tukio hili. Asante sana, tunasema asalamu alaykum.